Mama yake mzazi.
Yule ni nani MWIJAKU?
Nisikize, kuna mama mlezi AZIZ KI, naumia kusema kuwa wazazi wake wawili walishatangulia mbele ya haki.
Kwa maana hiyo sio mama yake mzazi.
Sio mama yake mzazi,
Unahisi kwa nini pengine
Ni nani sasa yule?
ni walezi.
imekuwa hivyo?
Na unahisi nani? Kwa nini ametumwa na mtu
Unahisi kwa nini kwa hivyo?
No, hatujui, lakini tusimuumize bwana harusi.
ama? Naam.
Siku yake adhimu, ndugu na jamaa na familia yake ya haki inajua Azizi anafanya jambo kubwa. Hili ni jambo la kheri. Tuache kuchukua hisia jambo la sunna kwenda kulifanyia masihara. Yule si mama yake mzazi, tuweke
Tulieni basi.
Bwana harusi amechukuliaje ile comment?
heshima. Kwanza alitaka kujibu, lakini nimependa uongozi wa Yanga, walezi wake, watu wazito waambia acha kujibu, waombee dua wazazi wako. Kitu ulichokifanya umefanya kitu cha kheri, wazazi wako huko walipo akhera, Mungu atawafungulia kwa hicho ulichokifanya.
Yeye kama engineer labda pengine amezungumza nini baada ya kuona ile posti?
Azungumze nini? Wamekaa, amemwambia hivi ndivyo kwenye jambo la kheri mitihani inatokea. Ule ni mtihani,
Lakini minong'ono ni mingi kwenye mitandao, wanasema kwamba ndugu zake AZIZ KI hawapo, hawajaonekana kwenye shughuli.
ndugu wote wanajua, familia yote inajua.
Kwa nini hawajahudhuria hivi?
Msitake niseme vitu vingi kuhusu yule mama alichopost,
Lakini MWIJAKU tuliona
Sema kimoja kati ya vingi ambavyo unataka kumzungumza.
msitake niseme mengi. Unajua mkataba wa mwanzo pesa yule mama alichukua, unajua ile yule ambaye mnasema nyinyi hapo mnalalamika kwa mamake, si mamake yule, ni meneja wake, japo ni step mother wake, lakini ni meneja wake.
Mama yupi unazungumzia?
Mnajua makubaliano yako, pesa yake ya kwanza alichukua yule mama, ndio maana mkataba wa pili hajachukua, hajahusishwa, ndio maana chuki zimeanzia hapo.
Kwa nini hajahusishwa pia kwenye hili sasa?
Chukua hiyo kutoka kwake. Wazazi wa AZIZ KI walishatangulia mbele ya haki.
Neno lako sasa ni lipi kama MWIJAKU?
Hadha min fadhili rabbi, hizi ni miongoni mwa fadhila za Mola wetu. Takbir! Hii ni fadhila za Mwenyezi Mungu kwenye ndoa hii.
Takbiri MWIJAKU. Allah.